Jua nasema wakati mwingine kuokoka ni raha ya ajabu. Hata kama ungetoka unabii kutoka kwa papa au popo au yeyote akasema kwamba Bwana Mungu amesema ameahirisha kwenda mbinguni, kwa hiyo kila mtu anayetaka kuokoka aokoke tu kwa riski zake na kwa raha yake, mimi ningeendelea kuwa nimeokoka kwa sababu ya raha ya wokovu. Wokovu una raha fulani ambao huwezi kuipata mahala popote. Kwanza, wokovu unaleta faraja. Wokovu unaleta matumaini. Wokovu unaleta kuona mbele kabla mambo hayajaja. Wokovu unaleta ushindi juu ya adui zako. Wokovu unaleta matumaini mahala penye huzuni. Wokovu unaitwa chapewa ya wokovu, maana yake ni helmet ya wokovu. Unapowaona wenye pikipiki wamevaa helmet, maana yake na sisi tuliokolewa, wokovu ndio helmet yetu. Tukidondoka chini hatupigi kichwa chini, tumevaa chapewa ya wokovu. Mpe Bwana makofi, haleluya. Inasema helmet of salvation. Unapowaona wenye mapikipiki wamevaa helmet, kwenye ulimwengu wa roho na sisi tumevaa helmet. Helmet ya wokovu wetu, maana yake ni wokovu wa Yesu Kristo. Kuokoka ni jambo zuri. Kuokoka ni kuwa mwana wa Mungu. Kuokoka ni kusamehewa dhambi. Kuokoka ni jina lako kufutwa kwenye kitabu cha mauti. Kuokoka ni jina lako kuandikwa kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Kuokoka ni kuhama kutoka kuzimu na kwenda mbinguni. Kuokoka ni kuhama kutoka mtoto wa giza na kuwa mtoto wa nuru. Kuokoka ni kuzaliwa upya. Kuokoka ni kuzaliwa mara ya pili. Bali wale waliompokea Bwana aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio waliaminio jina lake, waliozaliwa sio kwa mwili na damu, bali kwa Roho. Unapoitwa umeokolewa, maana yake nilizaliwa mara ya kwanza na mama yangu anaitwa Ruth Gwajima, baadaye nikafa, nikazaliwa mara ya pili na mfalme wa wafalme Yesu Kristo. Nimezaliwa. Ndiyo maana Paulo akasema sio mimi ninayeishi, bali Kristo yuko hai ndani yangu. Maana yake ile mara ya kwanza nilipozaliwa na baba na mama nikiwa na uzao wa Adamu na Eva, nikafa msalabani, nikazaliwa mara ya pili na Yesu Kristo. Ndiyo maana Paulo akasema kwa sababu hiyo basi nimezibeba chapa za Kristo katika mwili wangu. Nimezaliwa mara ya pili na uzao wa Yesu unakaa ndani yetu. Kama wewe unasema kuokoka ni kuchanganyikiwa, tunakutambulisha kuokoka ni kuzaliwa mara ya pili. Kuokoka ni kusamehewa dhambi zote. Kuokoka ni kufanywa mwana wa Mungu, kwa maana yeye alituokoa katika ufalme wa giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambalo ndani yake tumesamehewa dhambi, yani tumeokolewa kwa neema.